Ni katika ukumbi wa maonyesho wa Kombani, kaunti ya Kwale, ambapo shirika la kijamii la Samba Sports Youth Agenda lilifanya uzinduzi wa mchezo wa kuigiza almaarufu VAR Call. Humphrey Dennis, anayefahamika kwa jina maarufu kama Kaka katika filamu ya Sultana, alikuwa miongoni mwa watu maarufu waliohudhuria.
Naitwa Dennis Humphrey. Mimi naitwa Kaka katika tamthilia ya Sultana. Mtoto wa kike ni mtu ambaye tunafaa kumheshimu jamii nzima, kwa sababu bila yeye nadhani sote tusingekuwepo hapa.
Kulingana na mkurugenzi wa shirika hilo Mohamed Ali Mwachausa, mchezo wa VAR Call unaonyesha wazi taasubi zinazoigubika jamii pamoja na kueleza kinaganaga jinsi jamii ilivyofeli kudhibiti masuala tata kama mimba za mapema. Ili kudhihirisha ulegevu katika vita dhidi ya mimba za mapema, runinga ya TMTV ilitafuta ufafanuzi zaidi kwa Nuru Mohamed aliyeshiriki katika shindano la Miss President nchini Kenya, na hizi ndizo zilizokuwa semi zake.
Mimi nataka kujumuika na wenzangu ambao wana akili na wana hisia sambamba na hizo, tuweze kusaidia kusukuma ili gurudumu la hii injili ya mimba za mapema kwa haraka, kwa sababu ni jambo ambalo huwezi lifanya peke yako. Ukiangalia kwa upana ambao imeweza kutudhuru, itakuwa ni vizuri zaidi kama tutaweza kujileta pamoja, tuweze kuzungumza kwa sauti moja, tuwasaidie watoto wetu wa kike wabaki shuleni, wapate elimu, angalau tuwe na Miss President kadhaa, tuwe na magavana wa kike kadhaa, jamii yetu isonge mbele. So kuwaileta pamoja ni kwamba jamii wa kike, wa kiume, wote waje pamoja, because the men have to be champions and the females have to understand kwamba akishateleza vile inamcost mbeleni. So tukija pamoja sasa tutakuja na suluhu ya pamoja.
Baada ya kutazama mchezo wa VAR Call ambao ulikuwa uti wa mgongo wa sherehe hii, wageni mashuhuri kadha wa kadha walitoa hongera zao. Kikomo cha kauli nyingi zenye hongera kilipeana fursa ya kuteguliwa kwa kitendawili cha ni nani mwenye jukumu la kumlinda mtoto.
So langu ni kulia na wazazi kwamba tuweze kuangalia hawa watoto wetu vizuri, tuweze kuwalinda ili waweze kuendelea vizuri. Lingine ambalo ningependa kusema nafikiri ni kwamba sisi wote tuchukue majukumu. Sisi wote ni wazazi. Mtoto akija kwako, afande umeuliza swali, je, mtoto akija kwangu ambaye ako na shida ako safe ama hapana? Wakati wote mtoto yote akija kwangu nichukulie kama mtoto wangu.
Aidha, tulipiga darubini katika swala la michezo ambapo Samba Sports kupitia mkurugenzi wake Mwachausa walieleza kuwa wanatumia michezo kama mbinu ya kuwaleta vijana ili kuwafunza.
Sisi tunajikita sana katika masuala ya kumkinga mtoto ama tunasema tuna inspire na kuinfluence healthier behavior in young people kupitia kwa michezo na pia mafunzo. Leo hii tuko katika ukumbi wa maonyesho wa Kombani hapa Kwale County, na tunalolifanya tunazindua mchezo ama tamasha linaloitwa the VAR Call. Wale ambao wanajua mchezo wa mpira wanajua kwamba VAR ni video ambayo kwamba inakuja kumsaidia referee ili aweze kufanya maamuzi ambayo kwamba hakuyaona kwa macho yake mawili pale uwanjani. Na VAR Call ambayo tunaitumia hapa leo ni mchezo wa kuigiza ambao unaonesha taasubi ambazo zinagubika maafa kwa wasichana. Inaonyesha zile sintofahamu za kwenye miji, kwenye mitaa, zile sintofahamu ambazo kwamba zinaelekea kumdhulumu mtoto wa kike. Kwa hivyo hii ni call for urgency ili kwamba kila mtu agutuke na aweze kuchukua hatamu aseme mimi nimechangia katika mimba za mapema endapo sitotoa sauti zangu. Na baada ya hapa tutatembea kwenye miji mingine, tutatembea kwenye mashule ili tuweze kuhamasisha zaidi watu waweze kuchukua hatua na kukomesha mimba za mapema.
Kwa sasa ni wazi kuwa ili kuwa na jamii bora ni sharti kila mmoja ajukumike. Nikiripotia TMTV, jina langu ni Andala Francis Dennis.